A'udhu billahi minash shaitani rrajim. Bismillahir rahmanir rahim. Alhamdulillahi rabbil alamin ya rabbi. Wassalatu wassalam ala ashrafil anbiya'i wal mursalin. Amma ba'du. Ama baada ya kumshukuru Mwenyezi Mungu na kumtakia rehma kipenzi wa umma Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Ama ndugu zangu wasikilizaji katika chaneli yetu hii, biidhnillahi alkarim, leo twende tukajifunze kitu ambacho hichi kichwa chake cha habari tunasema, wallahi ukiisoma sura hii usiku wa Ijumaa utapata pesa baada ya saa moja. Ukiisoma sura hii usiku wa Ijumaa utapata pesa baada ya saa moja. Hivi vitu tunasema sio kwamba ni vitu ambavyo tunabuni tu, ni vitu ambavyo vimeandikwa katika vitabu, vitu ambavyo vimepewa maelekezo maalum kwamba yoyote atakayeweza kufanya haya basi ndani ya lisali moja halitakwisha, au ndani ya lisali moja halitapita, ila mtu huyu atakuwa amepata pesa kwa mazingira yoyote yale, lakini tu ili mradi uweze kuwa umeingiza pesa. Sasa basi, hichi ambacho tunakifanya, tunachokisema sio kitu ambacho ni kigeni, labda kimekutwa tu kwenye vitabu na hakikufanyiwa kazi. Ni kitu ambacho ulamaa wanawachuoni wamekaa chini na wamefanya majaribio katika hichi ambacho wanakikuta na wakaona kinafanya kazi safi kabisa na vizuri kabisa bila shida yoyote, na ndio maana ulama wakakielekeza. Nini cha kufanya? Jambo la kufanya kwanza kabisa, wewe ambaye bado hauja subscribe katika chaneli yetu, naomba nikwambie chaneli yetu ina mafunzo mbalimbali ya dua pamoja na tiba na dawa. Sasa nakuomba usiache kusubscribe ili mradi uendelee kupata maudhui mbalimbali, mada mbalimbali na mafanikio mbalimbali kupitia katika chaneli yetu insha Allah. Tukiendelea na jambo letu, tunafanyaje ili kuweza kupata pesa kwa haraka sana kwa kutumia dua ambayo inatokana na sura ndani ya Qur'ani? Ni sura gani ambayo ukiisoma unapata pesa kwa haraka sana, kufumba na kufumbua, ndani ya lisali moja mzigo umekwisha ingia? Sura gani basi hiyo? Sura ambayo utakayosoma, kwanza kabisa naomba tuzingatie haya ambayo ninayokwenda kukuelekeza kwa sasa kabla ya kuisoma hiyo sura. Kwanza kabisa utafanya istighfari. Fanya istighfari, na zenyewe istighfari hizi utazifanya mara 313 kwa kutumia astaghfirullah wa atubu ilaik, astaghfirullah wa atubu ilaika. Utafanya istighfari hiyo mara 313. Kisha baadaha hapo sasa utaingia katika salatu ala nabi, ambaye hii inaitwa salatul yusri wat taysir. Hii ni ngeni kidogo, pengine hujawahi kuisikia kwa haraka haraka katika mafunzo ya mashekhe. Hii ni kitu ambayo imefichwa sana katika vitabu, lakini walillahi alhamdu, siku ya leo tumekwenda kukufichulia na kukufungulia ili upate kuijua na wewe upate kujifunza na upate kuitumia ikusaidie katika maisha yako. Hii tunaita salatu al-yusri wat-taysir. Hii utaisoma mara ngapi? Baada ya kumaliza kusoma istighfar mara 313, basi hii yenyewe utaisoma mara 21 tu, salatu ala nabi bisalatul yusri wat-taysir. Ni kwamba utaisoma kwa staili gani? Na swala yenyewe ndiyo hii, salatu ala nabi ndiyo hii, inasema Allahumma salli wa sallim wa barik ala Muhammad salatan tashrahu biha sudurana wa tuyassir biha umurana watajbur biha kasrana watahillu biha uqdata alsinatina. Hapo utakuwa umemaliza. Naomba turudie kwa haraka haraka. Inasema hii ni salatu al-yusri wa taysiri. Inasema Allahumma salli wa sallim wa barik ala Muhammad salatan tashrahu biha sudurana wa tuyassir biha umurana wa tajbur biha kasrana wa tahillu biha uqdata alsinatina. Hapo utakuwa umemaliza swala hii. Baada ya kumaliza swala hii, kisha sasa soma sura hii, sura ambayo itakufungulia mipango yako na kufungua riziki zako na kurekebisha biashara zako na kutengeneza maisha yako, kufungua kila aina ya mazito katika maisha yako. Nayo sio sura nyingine bali ni Surat Al-Kahfi. Alhamdulillahi alladhi, mpaka mwisho wa sura hii inaitwa Suratul Kahfi. Wallahi, nenda kaisome Suratul Kahfi. Lakini utaisoma mara ngapi? Utaisoma mara moja tu, wala usipate tabu ya kusoma mara nyingi. Hii yenyewe husomwa mara moja tu. Kisha baada ya hapo, kisha maliza Suratul Kahfi, utatazama juu mbinguni, utaelekea juu, nikiwa na maana sio lazima uzitazame mbingu, yani kitendo tu cha kutazama juu, hata kama ni nyumbani kwako, chumbani kwako, juu kwenye dari. Kisha utaanza kusema maneno yako, utatia nia zako za kila unachokikusudia. Mwambie Mwenyezi Mungu, nataka pesa, nataka biashara zangu ziende vizuri, nataka mambo yangu yaende hivi na vile. Sema shida zako zote ambazo unazikusudia katika maisha yako, katika mali zako. Kisha baada ya hapo utasoma tena hii kumswalia Mtume kwa hii salatul yusri wa taisir, ambayo inasomwa Allahumma salli wa sallim wa barik ala Muhammad salatan tashrahu biha sudurana wa tuyassir biha umurana watajbur biha kasrana watahillu biha uqdata alsinatina. Utaisoma hiyo tena na yenyewe utairudia mara 21 tena. Kisha baada ya hapo endelea na shughuli zako za kulala, kwa sababu hii tunasema ifanyike usiku wa Ijumaa, ifanyike nyakati za usiku wa Ijumaa. Baada ya kuyafanya hayo, walillahi alhamdu, lala. Aidha unaweza ukaamka asubuhi ukakuta tayari kuna salio lilikwisha ingia kwenye simu yako, au ukakuta mipango ya pesa tayari imekwisha anza kufanyika, au ukakuta hali yoyote tu ya kuweza wewe kupata pesa kwa haraka, elementi za kukuletea pesa tayari zimekwisha anza kufanyika. Sasa hii ndiyo njia nyepesi kabisa ya kutumia kupata pesa kwa kutumia staili ya swala hii ya Mtume pamoja na sura hii ya surat ambayo tumeitaja hapa, Suratu Al-An'am. Na sura hii wallahi imeelezwa na mashekhe wengi, imeelezwa mpaka na Mtume mwenyewe, Na tumeelezwa hii Suratu Al-An'am ukikithiri kuisoma na ukadumu kuisoma ina maajabu makubwa sana, na itakunusuru na itakuletea kheri na baraka, nawe pia utafurahi na utaifurahia sura hii. Inshallah, naomba sote tujitahidi kuweza kuitumia sura hii ili tupate kile ambacho tunachokusudia kukipata. Inshallah, uko nami ndugu yako Ustadh Muhammad Kundian Aturiyu ilmaarufu kama Uncle K. Ni kuase tena usiache kusubscribe, lakini pia ni kuombe usikilize tangazo letu ambalo tumekuwekea hapa. Hili ni tangazo mujarrab kabisa, ni tangazo zuri, linaweza kukuletea matangazo ya kitabu chetu cha majina 30 ya Allah. Hebu sikiliza nini tunachoweza kukuelekeza juu ya hichi kitabu insha Allah. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuhu. Ndugu zangu, tunacho kitabu ambacho kitabu hichi tunakitoa kwa njia ya PDF, yani kupitia simu yako tunakutumia kitabu chako. Sasa inategemea, ukipenda kwenda kukiprint, kakiprint uwe nacho, na ukipenda kukisoma ndani ya simu pia sio mbaya, unaweza ukakitumia katika simu. Hichi kitabu ni kitabu ambacho tumekuwekea majina 30 ya Mungu, na haya majina 30 ya Allah tumeyatoa ndani ya majina 99. Sio kwamba haya mengine hayana kazi wala hayasaidii. Majina yote 99 yanasaidia katika kumwomba kwake Mungu. Bali katika haya majina 30 tulichokitazama ni kwamba yapo majina mengine huwa yanajirudia rudia, yani jina hili na hili na hili yanaweza kufanya kazi moja. Labda mfano, kuna jina fulani ambalo jina hili ukilisoma, tuchukulie tu mfano wa majina labda Ar-Rahman. Ar-Rahman ukisoma tunasema kazi zake, ikiwa mtu yoyote anaumwa maradhi au mambo, ikiwa mtu yoyote ana magonjwa ya kusahau sahau, basi utakuta hii Ar-Rahmani kuna jina tena lingine ambalo lina tibu mambo kama haya haya, magonjwa pamoja na vitu vya kusahau sahau. Kwa hiyo tunachokifanya, tunaangalia sasa lenye uzito mkubwa zaidi ni lipi katika haya mawili au katika haya matatu. Tunalichukua lile zito zaidi ya haya, japo kuwa yote yanafanya kazi moja. Lile zito ndilo tunalipachika katika kitabu chetu. Ndio maana tukanyambua katika majina 99, sisi tukakuwekea majina 30. Nafikiri mpaka hapo utakuwa umenielewa. Kwa hiyo sasa, mfano sasa naweza nikakupa mfano wa jina moja tu katika majina ambayo tumekuwa tukiyatumia hapa katika kupitia hichi kitabu chetu. Mfano labda tunaweza tukasema jina labda Ar-Rahman, au tuache Ar-Rahman twende Al-Bari'u. Neno Al-Bari'u tutakwambia uzito wa jina hili lina uzito wa 213, sawa? Haya, tunakuja jina hili limetajwa kwenye aya gani ndani ya Qur'ani? Limetajwa katika aya hii ndani ya Qur'ani ambayo inasema huwallahu al-khaliqul bari'ul musawwiru lahu al-asmaul husna yusabbihu lahu ma fi samawati wal ardi wa huwa al-azizul hakim. Tunakutajia na aya yake ni aya ya 24 katika sura ya 59 ndani ya Qur'ani. Lakini jina hili linafanya, unalisoma mara ngapi ili kutatua matatizo yako? Jina hili unalisoma mara 213 kama jinsi lilivyo na uzito wake. Lakini jina hili linasaidia nini ili ulitumie? Jina hili linasaidia kuleta amani. Yoyote ambaye nyumbani kwake kumekosa amani, watu hawaelewani, baba mama watoto hawaelewani, basi baba au mama atumie jina hili kulisoma mara 213 kwa utaratibu ambao umewekwa hapa. Hiyo ni kazi ya kwanza. Lakini kazi ya pili, jina hili pia ikiwa kazini kwako kuna kelele, mizozo, makasiriko baina ya watu na watu, mabosi na kadha wa kadha, pia jina hili linahusika kuweza kuondosha matatizo kazini kwako, aidha hata kwako wewe na viongozi wako. Lakini kadhalika jambo lingine, jina hili linasaidia kitu gani?
Ambaye mtu ni mgonjwa wa muda mrefu, mwenye magonjwa sugu, magonjwa mazito ambayo hayaponi leo, wala huna mpango wa kusema labda nitapona kwa maradhi uliyokuwa naye, lakini wallahi kwa kutumia jina hili utaona maajabu ya kuweza kupata shifa ya haraka na utastaajabu. Sasa hili ni jina la kustaajabisha, ni jina zito, jina zuri kabisa. Sasa linaitwa Albariu. Sasa basi hili ni jina kubwa, unatakiwa ulitumie. Lakini pia huu nimekupa ni mfano wa tulichokiandika kitabu. Tumeandika kwa Kiswahili kabisa. Lakini pia kuna majina mengi mpaka yanafika majina 30. Ni majina ambayo ukiyatumia yatakusaidia sana. Tumekuwekea majina 30 katika kitabu chetu. Majina haya 30, kila jina moja tumekueleza kazi zake na unafanya saa ngapi, siku ya juma ngapi, kwa wakati gani, kwa muda gani, kwa uzito gani. Majina yote tumekuwekea 30 kwa mustakbali huo. Sasa insha Allah biidhnillahi alkarim, kitabu hichi kitapatikana kwa njia ya WhatsApp yako, lakini sadaka yake ni 15,000. 15,000 hii ukitutumia huwa tunaitumia kwa ajili ya kununua bando za internet ili tuendelee kukuletea madarasa mbalimbali nawe uendelee kupata faida insha Allah. Kwa hiyo ili tusiumie sasa katika kutafuta bando, ndio tunakuwekea kitabu ili wewe uchangie sadaka. Ukichangia sadaka unapata kitabu, unakwenda kunufaika zaidi, na sisi tunapata bando zetu, tunaendelea kukuletea vitu vingi zaidi kwa kukukusanyia tofauti tofauti. Inshallah kwa kitabu hichi kitapatikana kwa sadaka ya shilingi 15,000. Kwa yoyote anayekihitajia kitabu hichi utaituma katika namba zetu hizi unazoziona, au utaituma katika namba ya 0786 52 19 44. 0786, hii ni namba ya Airtel, na ukituma humu ni bora zaidi kwa sababu huku ndipo tunapotumia bando zetu. 0786 52 19 44. Hii ni Airtel, jina Muhammad Kundia. Insha Allah kufikia hapo naomba nikuache kwa kusema kwamba anayehitaji kitabu basi atuone kupitia katika namba hizo. Kitabu hichi ni kizuri, kinakuja kwa PDF. Hatutumi kitabu kwa njia za mkono, tunatuma kitabu katika simu kwenye WhatsApp yako. Inshallah. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu.